Ushirikiano kati ya wazazi na walimu umeendelea kuwa nguzo muhimu katika utekelezwaji wa mtaala mpya wa CBC. Na huku katibu katika Wizara ya Elimu Daktari Julius Jwan akisifia hatua zilizopigwa, mwanahabari wetu Elphas Lagat anaarifu kuhusu mipango ya kuimarisha ufahamu zaidi kwa wanafunzi walio chini ya mtaala huo mpya.
Wizara ya Elimu ipo katika harakati ya kuangazia upya ratiba ya masomo hasa kwa wanafunzi walio chini ya mtaala mpya wa CBC. Hii ni kufuatia ripoti ya shirika la USAID ambalo limeonyesha kwamba kuwafunza wanafunzi masomo ya Kiingereza na Kiswahili kila siku darasani kunawasaidia kuwa na ufahamu zaidi wa lugha hizo.
Tusome is largely successful in Kenya and in securing ownership and buy-in from the government of Kenya at different levels, with efforts being made to address a few gaps that have already been identified and ensure that this is infused as we implement the CBC.
Kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na shirika la USAID chini ya mradi wa Tusome, kuwafunza wanafunzi lugha hizo mbili kila siku kutawasaidia kuwa na ufahamu wa kujua kusoma na kuandika lugha hizo.
The main goal of Tusome program is to improve literacy learning outcomes among the learners in grade 1, 2, 3 through improved teacher capacity, building for effective lesson delivery, improved access to appropriate textbooks and supplementary materials.
Wizara ya Elimu ikiendelea kutangaza mikakati ya kuimarisha CBC, yamkini teknolojia imepewa kipaumbele katika kuendeleza mtaala huo. Baadhi ya vituo vya elimu vinaendeleza juhudi na utayari wao wa kutoa mafunzo chini ya mtaala wa CBC.
Na tunaendelea kufanya juhudi zetu zote ili tuhakikishe wanafunzi wetu tumewafikisha viwango wanavyofaa kufika.
Walimu sasa wanasisitiza umuhimu na haja ya wazazi kushirikiana nao ili kufanikisha azimio la mtaala huu.
CBC iendelee kwa sababu tumeona watoto wetu wamepata msingi bora na tunaona talent za watoto zikionekana kulingana na yale masomo wanapata katika CBC.
We ensured that most of our teachers, actually all of the teachers, attended the CBC trainings within Kajiado and even Nairobi so that they could be fully equipped.
Hayo yakijiri, waziri wa elimu George Magoha leo amepokea sodo 600,000 kutoka serikali ya Marekani zitakazofaidi wanafunzi wa kidato cha kwanza haswa kutoka familia zenye mapato madogo.
Therefore, Your Excellency, we are greatly appreciative of the 600,000 odd, and since the government has already supplied most of the primary schools, the directors who are here to then look at the most vulnerable group.
Together with today's donation of sanitary supplies, our combined efforts will ensure the best possible outcomes for girls facing menstrual health and hygiene challenges.